Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Angalia ni jinsi gani ubongo unavyoasili hisia za mapenzi. Watu wengi huzani mapenzi ni msisimuko wa kimwili hutokea tu kwenye moyo au kwenye sehemu za siri. Lakini ukweli ni kwamba ubongo ndio injini kuu ya kila hisia za kimapenzi. Homoni za furaha. Unapompenda mtu au kumfurahia tendo la ndoa, ubongo wako hutoa kemikali hizi zinazokufanya ujisikie kama upo kwenye ulimwengu wa raha. Kumbukumbu za kihisia. Ubongo huhifadhi kumbukumbu za kimapenzi na raha. Hii ndiyo sababu kumbukumbu ya kuguswa kwa upendo au busu zuri inaweza kukufanya utetemeke hata baada ya muda mfupi. Mfumo wa tishio na faraja. Ubongo huchambua kama upo salama na mtu fulani. Ukihisi salama, mwili wako huruhusu msisimuko wa kimapenzi kuongezeka. Ukihisi hatari, hisia zako hupungua haraka. Ubongo kamili. Ubongo kama eneo la fantasia, ndoto za kimapenzi, mawazo ya kichochezi na hisia za kutamani huanzia kichwani kabla hata mwili haujaguswa. Hitimisho. Mapenzi sio mchezo wa miili, ni sayansi ya ubongo na hisia. Ukiweza kuugusa ubongo wa mwenzi wako kwa maneno, ucheshi, usalama na heshima, mwili wako utafuata bila pingamizi lolote. Ulishawahi kushangaa kwa nini mtu akikupa maneno matamu tu unaweza kusikia msisimko kabla hata hajakugusa? Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Karibuni tena siku nyingine.